Niwaambieni Mashia, mtambue hili waziwazi kwamba kuipenda Irani si matatizo. Kuipenda Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, hili Mashia halitowaleteni matatizo. Kumpenda Sayyid Ali Khamenei, hili Mashia halina matatizo. Sayyid Ali Khamenei ni marja, na sisi Mashia lazima tuwe na marja. Hili wala halina matatizo. Huwa baadhi ya watu huenda wakawa na hofu hofu kwenye ndugu zetu Mashia, wakawa wanaona sisi tukiipenda Irani, tukiitaja Irani sisi kuipenda Irani si matatizo, wala kumpenda al-Imamu al-Khamenei si matatizo, si matatizo, wala kuitetea nadharia ya wilaya, wilayatul faqih si matatizo. Nadharia ya wilayatul faqih kuitetea na kusema ndiyo nadharia sahihi ya kwamba kila jamii iwe na msemaji wake, na hata Watanzania wanahitajia msemaji wao kama Waislamu. Hii nadharia haina matatizo, nadharia nzuri tu. Kwamba Mashia Tanzania wana shekhe mmoja, huyo ndiyo msemaji wao, jambo zuri, mbona kila mtu analitamani eti. Na ndio maana kuna BAKWATA. BAKWATA kwa ajili ya nini? Ili mufti awe ndiyo msemaji wa Tanzania Masuni. Mashia vile vile wanahitajia msemaji wao. Ili ni jambo zuri, wala lina matatizo, na ndiyo maana ya wilaya. Haya hayatowaleteeni matatizo. Yatakayowaleteeni matatizo ni haya niliyoyasema. Mkiwa na msimamo wa dini yenu mtapata matatizo. Mkisimama dhidi ya maadui wa Mungu ambao leo ndio wanaitawala dunia na wanataka kila mtu awatii, hao mkikubali kuwapinga mtakuwa kwenye matatizo. Mkikubali kubakia na msimamo wa Ahlul Bait ambao ndio umewaletea matatizo katika historia ya kusimama dhidi ya dhulma, hapo mtapata matatizo. Hapo ndio kwenye matatizo.